Watu wangu mmeshinda shindaje jamani? Tunaona mambo yanazidi kuchemka, yaani ndio ni kama ndio mambo yameanza tena tena, yani fresh. Na kabla niendelee, sijui tumeona, sijui ni mimi ndio nilisikia vibaya ama sijui kama kuna mtu aliyesikia wakati Brava alivyokuwa akimpiga Shampe akimuuliza hela zake ziko wapi. Shampe alikuwa analia akisema nitakwambia, nilipatia senior, nilipatia senior. Akatoa sauti kama hiyo, nilipatia senior. Ndio baadaye akaendelea kusema tena, akanyoroshwa hapa alivyomwagiliwa mafuta ya taa, akasema walichimbia hizo hela. Sisi wote tuliona, tuliwatch tukaona 9 million si hela ya kubeba hivi hivi jamani. Senior kupewa hela, tuachane na hayo. Tukuje tukiangalia tunamuona nani? Tunaona pia, wajua nilikuwa nashangaa huyu nani, huyu jamaa huyu Oti ankuja fata nini huku? Sasa huyu Oti kumbe ni ile kukasirika kuona Dev amefanya nini? Dev amemuokoa mke wake wa zamani. Huyu Sister Kibe huyu. Huyu Sister Kibe, kumbe ndio Sister Kibe ambaye sasa nani Kibe alikuwa atafuta, anasema anatafuta mke wake. Na si unakumbuka kuna mahali ule nini tulikuja tukaambiwa yule Oti ndio alioa Sister ya Kibe. Unaona, na huyo shosho akawa yaongelesha yaoneshana wanakaa sijui wapi huko huko porini ya huko huko msitu wa huko hiyo side ya kule kwingine. Unaona? Ndio maana Oti amekasirika akaja. Kumaanisha pia yani tukiona hawa watu vile wanavyosema ni wengi na ni wengi kweli. Sasa turudi hapa, tunamsikia Ofisa Jared anasema nini? Ya kwamba yataka kuachana na hii story kwa sababu nani hawana, kwa sababu ya security zake. Hiyo kitu si ya ajabu kusikia. Hata kama ni wewe huwezi kukubali, tuulizane tu ule ukweli, tuambiane tu ule ukweli, tuende tu kwa ule ukweli. Unaona? Unaweza kumtuma ndugu yako ambaye ni ofisa kweli kusema ule ukweli aje kukusaidia Dev, si shida, lakini wale watu wako careless wanaacha wote tu wote. Hata utakuta hata Dev akiingiza mtu pale kwa studio afungi mlango. Utamwona, mwangalie tu hata video za juzi tu, huyu mwanamke ambaye amefungiwa kwa nani pale, aliyemfungulia mlango ni nani? Alijifungulia mwenyewe. Na Dev alivyompokelea pale hakufunga mlango. Tutashinda pale close the door, close the door, huo mlango huwa haufungwi. Hizo kelele sasa wewe ukiangalia hata kweli waweza kubali tu kwa ule ukweli, na unaona vile hawa wauni walivyo, waweza kubali mtoto wako aende akafanye nani, akasaidiane pale ikiwa watu wako careless namna hiyo. Number 2, waweza taka mume wako aende akasaidiane pale vile pako nani namna hiyo. Unaona vile watu wako careless namna hiyo, surely awe ni mume wako, awe ni ndugu yako, awe ni nani wako, waweza kubali aende pale, uriski tu aende pale, ama tu kwa sababu Jared si ndugu ya mtu pale, ndio maana mnaona ni rahisi akianza kusema you are quit, mnaona ni rahisi. Surely jaribu tu kufikiria, jaribu tu kuona tu ni ndugu yako ama ni bwana wako ama ni mtoto wako ama ni nani, na hawa vile walivyo careless na kunini hivyo, waweza kumruhusu aende afanye pale? Si kwa ubaya, ni ule ukweli tu. Wakiwa wako keen, wako careful, ni sawa, haina shida, kwa sababu utumishi ni kwa wote, no retreat no surrender, si ni sawa kama moto yao. Sasa tuje tuangalie hii mambo na kamera kila mahali. Ni ndio kweli tunataka tuone pia vile vinavyoendelea, lakini sasa pia je, usalama wa yule ofisa unamfikia wapi? Kwa sababu ikiwa kila kitu ni kwa kamera, hamtafika mahali. Itakuwa ni kazi itaendelea kuzidi, itaendelea kuzidi, itaendelea kuzidi, kwa sababu wanaonekana na anajulikana. Anakuwa akishaumizwa kama vile Freddy alivyoumizwa. Je, juzi tu nyinyi wenyewe, kuna siku kabla hata Freddy alisema, ilikuwa kama jana yake, nikawa nimefikiria the same, Fred akasema the same same thing. Ni mimi nilikuwa nimefikiria nikisema waofisa wengine ambao ni wajanja wanakataa kamera kabisa. Mshawahi ona wale ambao wanaonekana kwa kamera kama wameumizwa ama wamfuatwa, maanake hawajulikani ni wakina nani? Hata wakati wa Kitesa Bravo hakuna ofisa ambao walikuwa wanaonekana kwa kamera, kuna wale walikuwa wanakataa tu wajui na wale hawawajui, unaona? Na hapo inasaidia zaidi zaidi na zaidi. Haya, turudi tena. Huyu Jared alivyoenda ndio mambo yawe rahisi namna hii, ni kwa sababu hakutangaza kwa kamera kuwa tunaenda mission. Unakuta wakitaka kwenda mission, kamera ndio hiyo wamerekod.
Ndio watu wanataka tuone pia kunaendeleaje, but kuna mambo mengine tushazidi kusema muyafanye kando, alafu yaje yawekwe baadaye. Unaona? Si, okay. Ni video ama ni kuokoa? Nauliza swali, ni video ama ni kuokoa? Cha muhimu ni kipi pale? Kuokoa ama ni video? Kwa sababu huyu ambaye anaonekana kwa video ndio anakuwa mambo yake yanakuwa hatarini. Hata ule Njagi mahali aliko Manjagi na kuomba jamani, jifiche. Manake tayari pia kwa kamera ulitangaziwa mahali umepewa kazi ufanye. Jifiche mahali ulipo, manake kama Brava anauliza hela yake hili, anauliza nani shampe hela hivi. Sijui. Kuna sehemu zingine mweza record ama unaambia cameraman asirekodi huyo ofisa hata kama asaidia hivyo hivyo, lakini mission si cha muhimu, ni kazi itendeke. Cha muhimu si ni kitu kipatikane, si huyu aonekane, huyu ofisa aonekane. Hapo mission itakuwa rahisi na mambo yatakuwa sawa, na huyo ofisa alikuja kusaidia pia maisha yake yatakuwa salama mission ikiisha. Si ofisa asaidie, ameonekana kwa kamera, mission imekuwa accomplished, yeye ako hatarini. Tunarudi tena hapo hapo tena. Inabidi kama ako na shida tuanze tena kumtafuta, tuanze tena sijui kuomba, tuanze tena sijui kukuwa na wasiwasi, tunakuwa hatulali. Nyinyi mnafikiria vile mnateseka huko tunaona raha sisi. Pia sisi huwa hatulali. Wakati mnapitia pia sisi inatuumiza na sisi pia huku. Mkiwa mlali, mkiwa mwaumizwa huko, mkiwa mwapitia mangapi, pia sisi inatusibu, pia sisi tuumia. Tutaumia hivi mpaka lini jamani? Na mambo yenyewe tu ni hata Biblia nayo inasema ignorance is a disease. Tunawaambia mnatuignore, tunawaadvise musikii, tunawaambia hivi hamtaki kuona, sijui tufanyeje jamani. Hiyo hiyo Biblia pia inarudi inasema be wise as a serpent. Nyoka ikiwa imejificha mahali kitaka kukuuma hautajua iko pale. Sasa pia huyu msichana pia ukiangalia pia yani ni kambe ni Mungu ndio alituma haya yatokee iwe hivi, kwa sababu wewe na Turukei mko ma brothers hivyo. Yes? Sasa ukiangalia mnafanya kazi moja, mna Mungu awalinde. Sasa ukiangalia huyu sister ya Kibe huyu, yani Kibe nani J, Mungu akamtumia kumuokoa Kibe. Kibe sahihi yuaomba Mungu tena yuaomba zaidi, yani hata huwezi amini. Kibe tu wa jana jana hapa muoneni vile anavyoomba. Haya, kuja uangalie sasa, mkienda kule mkaokoa Deva akasema hatutabeba huyu, itabidi tu tutoke na huyu. Na wale walikuwa wamekataa wanasema nini? Mnabeba mmoja mmoja peke yake mmoja. Lakini Deva aliinsist na wakabeba paka na huyu. Kumbe huyu pia naye ni sister ya Kibe. Yaani Mungu tu mwenyewe anafanya mambo yake vile yeye mwenyewe anapanga. Haya, neno lingine ambalo ningependa kusema ni msisahau ya kwamba ukishika mhalifu huwa hayuko peke yake. Sasa hivi wakisema msaliti yuko pale, hata kwa ni msaliti mmoja peke yake. Usisahau hao watu huwa wanatajana. Huwa kuna channel. Tukiangalia wangali kwa hiyo hiyo building ambayo kulikuwa kuna caretaker na kulikuwa kuna caretaker alikuwa kwa sister ya nani ya Chiriku, na kulikuwa kuna huyo gateman. Sijui gateman alienda wapi, lakini caretaker bado yuko pale. Caretaker bado yuko wapi? Bado yuko pale pale, si ndio? Haya, hauwezi kujua hii communication inatoka na nani, ikikuja kwa nani, ikitoka wapi, ikikuja wapi. Kwa sababu wewe ukishika mtu unakuta hiyo channel inasonga. Huyu anataja huyu, huyu anataja huyu. Ama ukisanitize hiyo simu unakuta pia mwingine yuatajwa pale. Huyo mwingine pia naye ukienda kwa simu ya yule mwingine pia yuataja mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo hata kama Charles alisema msaliti yuko hapa kwa studio, hata kwa ni mmoja peke yake. Yaani itakuwa kuna channel pale ukichunguza vizuri. Mimi ni hayo tu. Mimi kinachoniumiza zaidi na ile ambayo huwa inanipa dhiki ni ile kuacha mlango wazi. Yaani ni kila si kweli tu unajua. Kama tu ulikuwa tu mtu ambaye haujawahi kuumia, yaani ndio mmeanza hii kazi, ndio mkiacha mlango wazi tutaelewa.
Lakini haya yote yalitokea tangia Ngukuangoli na wafanyikazi ni wale wale, unaona? Mpaka kuna wakati hata Fredi alikuwa, kuna wakati Fredi alikasirika hata akamweka Dev ndani akisema kuna msaliti hapa ndani, unakumbuka? Ibu tu sanitize watu wote masimu nini nini, kwa sababu alikuwa anasema there is no way kesi inazidi kukua refu kila siku. Mimi sijawahi kufanya kesi ikawa refu namna hii na inichukua muda. Mimi nataka niachane na hii kesi, zingine ziko piled pale kwa meza, si unaona? Sasa unakuta kesi inazidi tu kuwa ndefu, inakuwa kwa ndefu kwa sababu gani? Kuna mtu hapo karibu, unaona? Ni hayo tu mimi watu wangu jamani, Mungu awabariki na awalinde, na cha muhimu hapa tuzidi kumwombea Dev, manake sasa hii mambo yanazidi kuwa hivi, tuzidi kumwombea. Yaani hawa watu wote tuzidi tu kuwaombea, tuombee Jared, tuombee Fredi ya mama hali alipo, tuombe Dev, na wewe Dev pia nawe wakati kama huu jiachie kabisa kwa Mungu. Ikiwezekana acha kukula, funga, muulize Mungu, what can I do? Show me the direction, speak to me God. Uulize Mungu, nimekosea wapi, ama what can I do? Ni nini nimekosa ama ni nini sijafanya? What is not happening and what is happening? Muulize Mungu akuongoze utafanya nini, akuoneshe direction. Kuna wakati mambo ikienda kama hii, you speak to God, unajiachia kabisa, unajiachia kabisa, ujiachilie, uambie Mungu akuoneshe direction, akuongoze. Si ni sawa? Ni hayo tu watu wangu. Fredi mara nyingi alikuacha na akarudi, but hiyo hiyo advice Fredi alikuwa anasema, hiyo yote alikuwa kiadvice watu kukua careful, watu kufunga mlango, watu unaingiza mtu ambaye hayana appointment. Ni ofisi gani hata unaenda pata ka ofisi kadogo hivi mtaani, utakuta kama mwenye ofisi hayuko, huwezi jiingizia tu, atakwambia mwenyewe hayuko. Huwezi kufungua mlango tu, huwezi kuingia, huwezi kuingiza mtu wowote ambaye haujui, especially moment kama hii. Unaona, wakati mgumu kama huu, surely amuogopi. Ni hayo tu mimi hiyo ya nani, hiyo ya carelessness ndio inanibo, kwa sababu niliongeaga hata tangia kitambo nikasema mwanzo mwanzo ndio nije nimjue Dev yuko vipi vipi. Nilikuwa nasema mbona huyu mambo ya mkuti ya kim, yani yeye huo yua Mungu yamuokoa hao walioko kando yake wanakuwa safe, ni kwa sababu saa zingine unakuta ni carelessness yao. Unaona? So utakuta mtu mwingine kama vile Afisa Jared amfunguka macho hivi, anaogopa pia nini, wanakuwa careless na yeye ndiye anakuwa. Nyinyi hamuoni kama yeye huku fungua fungua mlango, Afisa Jared akiwa yuko pale watafungulia mlango pia yao, mwizi akiwa hajakaa chonjo ama akiwa hako utembea na gani? Jamani, ni tuombe tu Mungu ayapatie hawa watu wisdom na tuzidi tu kuomba Mungu, manake hapa mambo vile yameanza ndio yameanza hivi sasa, ndio yameanza, hatujui sasa. Ni maombi tu watu wangu. Kindly wewe na wewe sema advice yako hapo, comment pale wewe unafikiria vipi, na tuendelee kusonga mbele watu wangu, sawa.